Harakati za Mwaikenda leo zinakuletea baadhi ya vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM kitoa maoni yao kuunga kauli ya mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Emmanuel Nchimbi ya kulaani vitendo vya ukatili vinavyofanywa na baadhi ya watu wasioitakia mema Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jina langu naitwa Bi Umra Juma Sekiboko, ni mbaraza UVCCM Taifa nikitokea mkoa wa Tanga. Binafsi naunga jitihada za rais wetu wa Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni ukweli usiopingika, yapo baadhi ya mambo machache, hasa ukatili unaoendelea katika nchi yetu, lakini haya yote ni kwa ajili ya watu wachache wanaotaka kuidhoofisha amani ya nchi yetu. Ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuilinda na kulinda amani yetu ya nchi yetu ili kuhakikisha nchi yetu inazidi kuwa na amani kama ilivyo ada yetu. Lakini tunaziunga pia tunaunga mkono kauli ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi baada ya kusema Chadema wao wanataka kuandamana kumtoa rais madarakani. Ni ukweli usiopingika kwamba kila chama kina katiba yake. Lakini pia kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais anayetuongoza kikatiba katika nchi yetu kwa sasa, basi katiba ipo na inaendelea kutekeleza wajibu wake. Ni rais wetu, hatuwezi kumuondoa kwa sababu ya amani ya watu wachache ambao wanaivuruga nchi yetu. Tumunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiunga sisi kama UVCCM Taifa, tunaunga mkono kauli ya Dr. Nchimbi ya kuwakataza Chadema kutofanya maandamano siku ya tarehe 23, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mengi ambayo ameyafanya kwa ajili ya Watanzania, ana vitu vingi ambavyo amevifanya kwa ajili ya Watanzania. Amani inayofifishwa na watu wachache ni hakikisha watu hao waingie katika hatiani, watu hao wapeleke katika vyombo vya dola ili kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Sisi na Dr. Samia mitano tena, rais anatosheleza. Tuendelee kupambania Rais Samia Suluhu Hassan, tuendelee kutetea Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuhakikisha amani inalindwa na wananchi, tudumishe uzalendo ili nchi yetu izidi kuendelea kizalendo.
Naitwa Richard Omar Alfani, katibu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi Zanzibar. Mimi niseme tu Tanzania ni nchi ambayo inaendelea kuwa na amani na utulivu katika taifa letu hili, lakini tumeanza kusikia vinajitokeza vitendo vya ukatili ambavyo vinaanza kuhatarisha amani ya nchi yetu katika taifa hili. Lakini tumeendelea kuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo ambayo ameyatoa kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani, lakini na kushikiliwa pamoja na kufuatiliwa wale wote ambao wanasababisha vitendo vya udhalilishaji na ukatili katika taifa letu. Sisi tuna imani sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna imani sana na vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaambia wananchi tuendelee kushirikiana, lakini kutoa mashirikiano katika vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha panaonekana sasa wale watu ambao wanasababisha vitendo vya udhalilishaji ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Amani ni kitu ambacho sio cha kuchezea katika nchi. Tumeendelea kuona katika nchi za wenzetu ambazo zilikuwa hazina amani, hakuna maendeleo yanayopatikana. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaendelea kumshukuru kwa anavyoonyesha anaisimamia amani ipaswavyo. Lakini tumeendelea kuona wanachama wa chama cha Chadema pamoja na viongozi wao wanavyoendelea kumkebei Mheshimiwa Rais. Sisi tuwaombe tu vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha wanawachukulia hatua kwa uharaka na ukaribu wale ambao wanataka kuitia taharuki nchi yetu. Nchi hii imepata uhuru kwa nguvu sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuhakikisha tunalinda amani na utulivu wa nchi hii ili kuendelea kuona tunakaa na amani. Sisi sasa hivi tunaendelea kuishi na amani, lakini tuna vizazi vyetu ambavyo vinatakiwa vije viikute hii amani inaendelea katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nitake tu serikali kwa pamoja Iendelee kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wanaendelea kutaka kuleta uchochezi katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekaa kikatiba katika utaratibu mzuri, na hata hao viongozi wa upinzani wanaelewa. Sasa wasilete uchochezi kuona wanataka kuhatarisha amani na utulivu katika taifa letu. Taifa letu limeendelea kuwa na amani, tuidumishe amani.
Jina naitwa Matilda Gerard Munisi, ni mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mara, lakini ni mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa. Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ni chama ambacho kinajali maslahi ya wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo hii kauli ya kusema kwamba Samia must go, ndugu ya Samia must go ni kauli ambayo kifupi inaleta tafrani kwa sisi wananchi, na tunaona kabisa hii kauli sisi kama mmoja wa vijana tunaikataa na tunailaani kwa vikali sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni rais nambari moja, mwananchi namba moja ambaye anapinga kwa vikali hili swala zima la utekaji. Lakini pia ndugu zangu, vijana wenzangu, wasomi wenzangu, mikoa mbalimbali, sisi kama vijana tunapinga pia hili swala linaloendelea katika kutoka kwa pande mwingine wa wenzetu wa upinzani. Hivyo basi tupende kusema ya kwamba tunazibariki kazi zote zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona juhudi zote zinazofanywa na rais wetu na chama chetu. Kwa hiyo sisi kama vijana wasomi tunasema Samia Suluhu mitano tena, kazi iendelee.
Naitwa Isa Nicolaus Mwazembe, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na leo tarehe 17 mwezi wa 9 2024 tuko hapa kwa ajili ya kikao cha kikanuni cha Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa. Lakini kipekee kabisa nipende kuunga kauli ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile 4R zake katika haya majambo mbalimbali na hizi visa vinavyotokea ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa utekaji kwa watu wasiojulikana. Lakini haya masuala ya utekaji tunaona katika nchi yetu yanatuondolea utulivu, yanatuondolea ustahimilivu, lakini yanatuondolea ule umoja na mshikamano ambao tulikuwa nao. Kama tunavyoelewa, masuala haya ya utekaji huwa hayaangalii dini wala hayaangalii itikadi wala hayaangalii kabila. Naona kwamba viongozi wetu, naona kwamba wanachama wenzetu, naona kwamba wananchi wetu wanaendelea kupotea, wanaendelea kutekwa. Lakini sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, hasa sisi wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, hatujaendelea kupendezwa na kitendo hicho. Hivyo kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa kauli zake na kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika waendelee kuchukuliwa hatua. Lakini pia kama ninavyoelewa, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameendelea kusisitiza demokrasia endelee kuwepo ndani ya nchi yetu, lakini ndani ya vyama vyetu vya kisiasa, kwa sababu watu mbalimbali wameendelea kujitokeza na vyama pinzani kuonyesha kuleta kauli ambazo ni za kibaguzi, wakiwa wanasema kwamba Samia must go. Lakini kama tunavyoelewa, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yuko kwenye nchi yetu, yuko kwenye uongozi kwa misingi ya kikatiba na kikanuni ambayo tumejiwekewa. Hivyo basi kama tunavyotambua, Mheshimiwa Rais hawezi kuondolewa kwa misukumo ya watu, lakini katiba na kanuni ambazo zipo za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndizo ambazo zitatuongoza kuona ni namna gani Mheshimiwa Rais ataendelea kudumu. Lakini sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, hasa wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa aendelee kutuongoza, na ikiwezekana 2025 2030 itakuwa ni mitano tena. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Manjale Magambo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita. Leo tuko hapa Dodoma kwenye kikao chetu cha Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini sambamba na hilo, nachukua nafasi hii kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake aliyoitoa hivi karibuni akilielekeza jeshi la polisi pamoja na Watanzania kufanya uchunguzi wa kina juu ya utekaji na mauaji ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaungana na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea tukuvitaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina ili tuweze kujua haya mauaji yanayotokea, nani aliyeko nyuma yake na vinafanywa kwa malengo gani. Lakini sambamba na hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais, jana tumeshuhudia kauli ya Waziri Mkuu akisema kwamba matukio haya yanatokea katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Kwa nini yanatokea? Yanatokea kwa sababu gani? Lakini sisi rai yetu tuungane tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvitaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viweze kufanya uchunguzi wa kina ili tuweze kujua, kwa sababu haya mambo hata kwenye jamii yetu yanaondoa utulivu, yanaondolea hali nzuri ya kisiasa, ukizingatia Mheshimiwa Rais anazidi kuhubiri falsafa yake ya 4R. Kwa hiyo mimi naungana naye kwa 100% tukiwa kama vijana ambao tunaitakia mema nchi yetu ya Tanzania, tunataka amani ya nchi yetu ya Tanzania iendelee. Na vivyo hivyo kama Amiri Jeshi Mkuu anavyotaka nchi yetu iendelee kuwa salama, tunaungana naye sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, hasa mkoa wangu wa Geita, hata Tanzania kwa ujumla, tunataka nchi yetu iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na salama. Lakini sambamba na hilo, juzi kulikuwa na kauli ambayo alitoa katibu mkuu wetu wa chama, watu wa upinzani wakiwa wanasema kwamba Samia must go. Mimi nataka niwajibu vijana watu wa Chadema na vijana wa Chadema. Sisi kwetu Samia hayupo tu kwamba kwa alitaka kuwepo yeye, hapana. Yupo kwa mujibu wa utaratibu, yupo kwa mujibu wa katiba, yupo sehemu sahihi na yupo sehemu salama. Sisi kwetu Samia ataondoka kwa utaratibu, lakini sio sasa. Na Samia ameingia madarakani kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wao wanaosema must go, nadhani hawajielewi, kwa sababu sisi kwetu ukiangalia mwenyekiti wa kwanza wa chama alikuwa Mwalimu Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Jakaya, akaja Dr. Magufuli, na sasa tunaye Samia. Na Samia naye naamini baada ya muda wake ataondoka. Sisi kwetu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunasema Samia mitano tena, na ataendelea kuwepo kwa mujibu wa katiba na utaratibu. Kwa hiyo wao kama wanataka Samia must go, mimi nataka niwaambie, wamwambie kwanza Mbowe must go, kwa sababu wao wenyewe wana katiba yao. Mbowe yupo kila muda, yupo kila muda, yupo akifika uchaguzi yupo. Kwa hiyo sisi tunasema Samia mitano tena aendelee, na tuna imani naye. Sisi kwanza watu wa Chama cha Mapinduzi, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikiwemo mimi mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita na vijana wote wa mkoa wa Geita, sisi tunasema Samia mitano tena, tuna imani naye, kwani tunaona nchi yetu ambavyo ameijenga, nchi yetu inaendelea kuwa na amani, miradi mingi imefanyika. Kwa hiyo mimi niombe wa Tanzania tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan 2025 tumpe mitano ili atekeleze majukumu yake hadi kufika 2030.
Aliyewaletea tukio hili kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.